Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kuweza kumshambulia vibaya Rais William Ruto akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliundwa na watu wawili, yeye na Rais William Ruto, na kwa hivyo Wakenya waliweza kuwachagua wote wakiwa wawili, na hakuna vile atakubali kuweza kutumwa nyumbani wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea kuhudumu kama rais wa taifa la Kenya. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba njama ambayo inapangwa na viongozi wakiwemo wabunge ni njama ya kuweza kumdhalilisha kisiasa, na anasema kwamba sasa endapo hata kama ataweza kubanduliwa uongozini, basi lazima chama cha UDA kiweze kumalizika mara moja, na akisema kwamba hatakubali hilo liweze kufanyika. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba Wakenya waliweza kumpigia Rais William Ruto kura kwa sababu alikuwa amemteua yeye kama mgombea mwenza, na kwa hivyo yeye alichaguliwa na Wakenya wala sio Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto aliteuliwa kwa sababu ya Gachagua ama unafikiria kwamba Wakenya walipiga kura kwa sababu walikuwa wanampenda Rais William Ruto? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254, ambapo wengi wanasema kwamba hata kama Ruto angeweza kumteua Kithure Kindiki kuwa mgombea mwenza, bado Ruto angeweza kupata ushindi, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba kama Ruto angemteua Rigathi Gachagua, basi wakazi wa eneo la Mlima Kenya wangekataa kumpigia Rais William Ruto kura. Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254, na shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe na wale ambao wanaendelea kutupatia support yao.